Salamu za Yesu, haleluya. Ninachukua nafasi hii mpendwa, nikaweze kukusalimu. Basi pokea salamu za upendo wa Kristo Yesu popote pale ulipo, ni mzima na Yesu ni Bwana. Leo nataka nikaweze kuongea na wewe na ningependa tukaweze kutiana moyo kwa jina la Yesu. Na nataka nikaweze kuongea kuhusu maombi. Siku ya leo ningependa nikaweze kuongea kuhusu nguvu ambazo zinapatikana katika maombi, na hasa katika maombi ya mtu ambaye ni mcha Mungu, maombi ya mtakatifu. Na ningependa nikaweze kabla hatujaendelea nikuulize swali ya kwamba je, ni lini ulichukua nafasi ukamwombea huyo jirani yako katika kanisa? Na nikisema ama nikiongea kuhusu jirani kanisani, ninaongea kuhusu mtu huyu ambaye huwa mnakaa na yeye, kwa sababu katika kila nyumba ya Mungu huwa tuna marafiki, huwa tuko na majirani ambao tunakaa na wao. Kuna huyo mpendwa ambaye mnakaa na yeye, either ni left hand ama ni right hand. Ni lini ulichukua nafasi yako ukaenda mbele za Mungu kwa sababu tu ya kumwombea huyo jirani? Ndiyo, amekuja kanisani, ndiyo yuko kanisani na unaona ana tabasamu, lakini wewe ambaye ni jirani yake, wewe ambaye unakaa karibu na yeye, ni lini ulichukua nafasi yako ukamwombea huyo mtu wa Mungu? Ama wewe tukianza Jumatatu mpaka Jumapili ni wewe na wewe. Tukianza mwezi wa Januari mpaka Februari ni wewe na wewe. Yaani ukienda mbele za Mungu kuomba, hakuna jambo lingine, ni wewe na ni wewe. Bwana asifiwe sana. Na nikaweza kukwambia kwamba nimekuja kuona ya kwamba kuna maombi kwanza ambayo hatufai kuwa tunayaomba kama watoto wa Mungu, kama vile kumwomba Mungu akupatie chakula. Mungu ni baba yako. Na kuna maombi mengine by the way nimekuja kuona ni kana kwamba tunapotezaga wakati mwingi sana kushinda tukienda mbele za Mungu kuomba eti Mungu nipatie chakula, ati Ngai tuhe irio, ati Ngai tuikie atia, Ngai tuhe nguo cia kwĩhumba. Mtoto wako ambaye wewe umemzaa katika mwili, ni lini alikaa akakwambia baba nipatie chakula? Ama ni wewe huwa unaenda unahangaika kule ambapo utapata chakula unampelekea? Na hivyo ndivyo baba yetu wa mbinguni alivyo, yeye anashughulika sana. Kitabu kile cha Zaburi ya 23 kinasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, kwa hiyo sitapungukiwa kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ndiye mchungaji wako, yeye ndiye baba yako, na kama baba yako wa mbinguni anashughulika vyovyote vile ili akaweze kuona maisha yako yamebadilika, ya kwamba umepata kitu cha kula, ya kwamba umepata mavazi ya kuvaa. Kama vile mwanao uliyemzaa huwa hakuambii baba ninunulie nguo, ni wewe huwa unaona ya kwamba mtoto wangu ameishiwa, unaenda dukani unamletea mavazi. Unaona ya kwamba wakati wa chakula umefika, watoto wakaweze kukula, wewe ukiwa mama unaandaa kile chakula unakileta kwa meza. Hivyo ndivyo Mungu wetu naye alivyo. Sasa swali ni je, ni mara ngapi wewe kama mcha Mungu, kama mtu wa Mungu, kwa sababu najua unapenda Mungu sana, ni lini ulichukua nafasi ukaombea huyo jirani yako ambaye mnakaa na yeye katika kiti kimoja katika nyumba ya Mungu? Unajua anaweza kuwa anapitia changamoto ambazo maybe hawezi akakwambia. Unajua anaweza akawa katika kifungo fulani ambacho hawezi kuwa anaweza kuelezea, lakini kupitia maombi yako Mungu anaweza akafungua mlango. Kupitia maombi yako Bwana anaweza akatenda. Kupitia maombi yako kusimama na huyo dada, kusimama na huyo ndugu, jirani yako kanisani. Mimi naongea siongei na yule jirani wa kule nyumbani, hapana. Ninaongea na jirani wako katika nyumba ya Mungu, huyo ambaye mnakaa katika kiti kimoja na yeye siku ya Jumapili. Ni lini ulichukua nafasi ukaenda tu mbele za Mungu Jumapili moja ukamwambia Bwana, nimekuja na ninamuombea huyu dada yangu na ninamuombea huyu ndugu yangu? Unajua wengine wanakujaga katika nyumba ya Mungu hata maybe hajui hata atakirudi nyumbani atakula nini.
Hata kama tumesema kwamba tusiombe chakula kwa sababu Mungu anashughulika, lakini kupitia maombi yako Bwana anaweza akatenda muujiza, na yule ndugu ama yule mtu wa Mungu ambaye moyo wake umeinama, Mungu akatenda kupitia maombi yako. Wapendwa, acheni tukaweze kuwa waangalizi wa ndugu zetu katika nyumba ya Mungu. Isiwe tu ninakuja Jumapili na niende modhitafu fulani, ni ibada ikiisha niende na kabagi ninaenda nyumbani. Ya kwamba bora tu ibada imeisha, yani mimi ni mustaarabu, sitaki kutangamana na watu. Hiyo by the way ni topic tutakuja kuiangalia. Ya kwamba sitaki kutangamana na watu, mimi tu ibada ikiisha ninafunganya ninaenda nyumbani. Acheni tukaweze kuwa waangalizi katika nyumba ya Mungu, katika wale watu ambao tuko nao ndani ya nyumba ya Mungu. Najua ya kwamba mnasema ya kwamba kanisa lile lina mchungaji na mchungaji ndiye anafaa kuwa anaangalia wale kondoo, lakini kwa sababu mchungaji ndiye baba wa hiyo nyumba, sisi nasi ni mandugu na madada katika nyumba ile, na kwa hiyo kama baba akifanya wajibu wake, hata sisi watoto wa ile nyumba inahitajika tukaangaliane. Kanisa ni kama jamii. Jamii kuna baba na kuna mama. Mama anaangalia watoto, watoto nao wanaangaliana kule ambako wanaweza wakasaidiana. Naweza kuwa nimebarikiwa na nikanunulia ndugu yangu shati. Naweza kuwa nimeinuliwa na nikasaidia ndugu yangu kupata kazi mahali. Na hivyo ndivyo inavyohitajika hata katika nyumba ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni lini ulichukua nafasi ukamwombea huyo ndugu yako ambaye ni jirani yako katika nyumba ya Mungu? Je, unajua ya kwamba mtu huyo akija kanisani akiwa na moyo mzito, wakati mwingine hata hawezi akajipeleka mbele za Bwana, lakini anahitaji maombi yako ili akasimame. Anahitaji maombi yako ili akamsimamishe. Wakati mwingine roho imeinama. Mtu akiwa roho yake imeinama, mtu huyo hawezi omba. Mtu akiwa yuko katika hali fulani ya maisha, moyo wake unasumbuka, mtu huyo yuko na stress. Wakati mwingine hata akienda kuomba, anaomba vitu ambavyo sivyo. Ni lini ulichukua nafasi ukamwombea ndugu yako katika nyumba ya Mungu? Nataka tukaweze kuangalia maandiko na tukaweze kuona nguvu ya maombi ya wapendwa, vile maombi ya wapendwa yanavyofanya kazi, sababu kuna nguvu katika maombi, hasa wapendwa wakishikana mikono wakiomba, ya kwamba ukichukua nafasi yako ukaniombee, kuna muujiza utatendeka. Naweza kuwa ninapitia hali fulani katika maisha yangu, lakini ukisimama katika mwanya kwa sababu ya maisha yangu, najua kwamba kuna mambo ambayo yatabadilika. Najua kwamba kuna milango ambayo itafunguka. Maybe ninapitia changamoto za kikazi, mimi ninapitia changamoto za financial breakthrough. Najua kwamba ukisimama katika mwanya mbele za Mungu wa Ibrahimu, mbele za Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu wa haki na kweli, Jehova Bwana, kwa sababu ya uaminifu, yeye atatenda kwa jina la Yesu. Nataka nikakusomea maandiko katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 12. Kuna hadithi ambayo imeandikwa hapa, na hadithi hiyo ndiyo ambayo nataka tukaweze kuiangalia siku ya leo. Nataka ikatufundishe kitu. Nataka maneno haya yakaweze kuingia katika mioyo yetu. Na sasa tuache tu kuombea, kujiombea, tuache tu kuombea sisi kwa sisi, lakini tuombee na hata wale watu wengine, kwa sababu hatuwezi tukaelewa ni shida gani ambayo wanaipitia. Ingawa amekuja kanisani, ingawa yuko katika ibada, lakini huenda moyo wake unaumia. Ingawa anaweza kuwa moyo wake ni mzito na sijui ni hali gani ambayo anaipitia mtu huyo wa Mungu, lakini kwa maombi yako atasimama kwa jina la Yesu. Biblia inasemaje? Kuanzia mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume 12. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Tunaona hapa ya kwamba Herode mfalme alinyosha mkono ili akaweze kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Herode wa wakati huu ni shetani. Kwa sababu hatuwezi sema kwamba hata sasa Herode hanyoshi mkono. Herode yule aliondoka, lakini yuko Herode ambaye ananyoshea watu wa Mungu mikono. Ananyoshea watu wa Mungu mikono. Tunaona ya kwamba Ayubu alinyoshewa mkono, mali yake yote ikaondoka. Alienda akaomba ruhusa. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu ni adui, na adui wakati wote huwa anapanga mipango mibaya na maisha yetu. Lakini ashukuriwe Mungu ni kwa sababu adui huwa anakuja Kama amechelewa. Sasa nataka nikaweza kukwambia kwamba kama vile Herode alivyonyoosha mikono yake ili kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, hata sasa katika kanisa la leo, hata sasa katika ibada zetu, kuna watu walionyooshewa mikono na adui, kuna watu walionyooshewa mikono ya magonjwa, kuna watu walionyooshewa mikono ya hali ambazo si nzuri katika maisha yao na adui, na kitakachowasimamisha ni maombi yako na maombi yangu. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogocwo. Na tunaona ya kwamba Herode alimuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro siku hizo. Zilikuwa siku za mikate iliyochachwa. Kwa hivyo sasa Herode aliona wale watu wamefurahia, na hivyo kwa sababu hiyo akamchukua Petro naye akamweka korokoroni. Mpango wa Herode na Petero ulikuwa ni upi? Tunaendelea, tuko mstari wa 4. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Alikuwa amengojea Pasaka ishe ili akaweze kumtoa Petro korokoroni, amtende kama vile alivyowafanyia akina Yakobo na ndugu yake na Yohana. Basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hapa ndipo nataka tukaweze kuangalia ya kwamba Petro ameshikwa na Herode na amewekwa korokoroni. Mpendwa, ndugu yako anaweza akawa yuko katika korokoro, anaweza kuwa amewekwa katika korokoro na adui, anaweza kuwa amewekwa gerezani. Kuna gereza tofauti tofauti katika maisha ambayo tunaishi. Unaweza kuwa uko katika gereza ya magonjwa, unaweza kuwa uko katika gereza ya madeni, unaweza kuwa uko katika gereza hata ya kufutwa kazi. Hiyo ni gereza ambayo unaweza ukawa umewekwa na adui. Lakini ninamshukuru Mungu ni kwa sababu kanisa lilipojua ile hali iliyompata Petero na yale mambo yaliyowapata Yakobo na Yohana, kanisa liliingia katika maombi mara hiyo hiyo. Mpendwa, kama si sasa ni sasa hivi. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogocwo. Kama si sasa basi ni sasa hivi. Na basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kumwomba Mungu kwa juhudi ni guthaitha Ngai tutari na itheru, ni kuririra Ngai ni tondu wa mundu uyu muriganĩtie nake kiungano-inĩ. Kulilia Mungu kwa juhudi ni kumwombea huyu ndugu, kwa sababu anaweza kosa kukuelezea ile hali anayoipitia. Hii ni nzuri kwa sababu walijua Petro amewekwa korokoroni, lakini saa ingine hatuwezi tukaelewa. Oh, rado shataya, hatuwezi tukaelewa yale matatizo ambayo ndugu zetu katika nyumba ya Mungu anayapitia, lakini katika hali ya Roho Mtakatifu wa Bwana anaweza akakupatia mzigo wa kumwambia mtu fulani, na Roho wa Mungu akikupatia mzigo wa kumwambia mtu fulani, mpendwa, usisite site, muombee kwa juhudi, ni kwa sababu maombi yako yatafanya akaweze kusimama. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petero. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati askari wawili, amefungwa minyororo miwili miwili, walinzi mbele mlango wakalinda gereza. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Petro hangekimbia. Unajua, mtu akiwa gerezani huwa anahitaji wale watu wako nje ili waje wamlipie bili. Anahitaji wale watu wako nje ili waje wakamsaidie kumtoa. Mtu akiwa gerezani hawezi akajitoa gerezani. Mtu akiwa korokoroni hana nguvu yoyote ya kujitoa kule katika korokoro. Anahitaji mtu yuko kule nje ili akaweze kuja na kusimama na hakimu na kusimama kotini, kama ni lawyer akaweze kumtetea ili mtu huyo akaweze kusimama. Wewe ni lawyer, wewe ni lawyer, utakuwa ni mtetezi wa ndugu yako, utakuwa ni mtetezi wa jirani yako katika nyumba ya Mungu, utakuwa ni mtetezi wa huyo ndugu, utakuwa ni mtetezi wa huyo dada katika jina la Yesu, ili katika korokoro yote ambayo ametupwa na adui, Mungu akaweze kumhurumia na kumtoa, kwa sababu anaweza taka sana kuomba, lakini kwa sababu ya hali fulani, si hali fulani, kwa sababu ya hali hiyo ambayo yuko nayo kwa wakati huo, Iwe haimruhusu yeye kuomba. Tumeipata mara nyingi tunapitia changamoto, na ukienda mbele za Bwana kuomba, badala uombe mpendwa, unaendelea kulia na kuugua. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petero ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni ukweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, akawafungukia. Kuingia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha na malaika akaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maombi ya kanisa. Maombi ya kanisa ndiyo yalisababisha Mungu akatume malaika kutoka mbinguni usiku huo, kwa sababu kama hawangeomba ilikuwa Petro kesho yake atolewe na Herode akauawe kama vile alivyowaua ndugu zake. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana huko wakiomba. Watu hawa bado usiku mzima bado wanamuomba Mungu kwa sababu ya Petero. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiza. Alipotambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Sijui kama unajua hawakuamini. Wakamwambia, una wazimu. Sasa hata niulize swali, kumbe kuuliza mtu kama ana wazimu si matusi, kwa sababu hawa ni watu wenye wanaomba Mungu. Ugu ingikuria kawe mugurukiwe ndukone ta ndakuruma. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia, una wazimu. Hawa watu walikuwa wanaomba, lakini muujiza umetendeka, lakini hawaoni kana kwamba muujiza umetendeka, kwani una wazimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza, akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambauka askari wakaigiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akatelemkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria na akakaa huko. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai rĩrogocwo. Mpendwa, sitaki niendelee sana na neno hili, lakini tunaona nguvu za maombi zinavyofanya kazi. Si kila wakati ni kujiombea wewe tu, si kila wakati ni mahitaji tu yako. Hapana. Tafuta nafasi ukamwombee mtu. Tafuta nafasi ukamwombee mtu. Sijui ni kwa nini katika maisha haya ambayo huwa tunaishi, uchungu huwa haumshiki mtu kama hauko kwake. Kwa mfano, kama haujafiliwa hausikii uchungu. Kwa mfano, kama mtoto wa fulani amepotoka na wako wako sawa, hausikii uchungu.
Lakini hawezi ukaelewa kwa sababu watoto hao hao wanaweza pia wakaingiwa na hali na wakabadilika. Kwa hivyo ukimwombea yule, hawa wako nao watakuwa wako salama. Tusingoje mpaka wakati ule itatokea kwetu. Mpendwa, ni vyema ukasimame kwa niaba, ukasimame kwa mwanya kwa sababu ya watu wa Mungu, kwa sababu ya wapendwa. Petro alipotupwa korokoroni, kanisa liliingilia kati. Kanisa, neno la Mungu linasema kwamba walimuita Mungu kwa juhudi mpaka Mungu akiwa mbinguni akashindwa ni nini kinachoendelea kule duniani. Na Bwana, maandiko yanasema kwamba alimtuma malaika. Malaika alipokuja gerezani, nuru ikawaka, minyororo ikamwanguka Petero, akamwamsha Petero, akamwambia jivike viatu, akamwambia vaa nguo, sasa nifuate tuondoke. Mpaka wakati alitoka katika lango la chuma, malaika akamwacha Petro, alikuwa safe. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya maombi ya kanisa. Kwa sababu ya maombi yako nitasimama. Kwa sababu ya maombi yangu utasimama. Niombee nami nikuombee, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Neno letu la siku hii ya leo ni kwamba tuache tu kujiombea sisi, tuache tu kujipenda, ya kwamba ukienda kanisani siku ya Jumapili, ukianza maombi ya asubuhi mpaka kufunga ibada ni wewe unajiombea wewe. Hapana, ombea huyo jirani yako ambaye mnakaa na yeye katika kiti kanisani, kwa sababu hauelewi ni changamoto zipi anazozipitia. Maybe wiki yake haijakuwa salama, lakini amekuja katika nyumba ya Bwana akaweze kutiwa moyo na neno la Mungu. Maybe amepitia changamoto, amepitia milima na mabonde katika wiki hiyo ambayo ilikwisha, na sasa mtu wa Mungu amekuja kanisani ili akaisikie sauti ya Mungu, akaweze kusukuma hii wiki nyingine ambayo anaingia kesho. Mpendwa, muombee huyo mtu wa Mungu ambaye mnakaa na yeye. Maombi yako yatasababisha yeye akasimame. Maombi yako yatamfanya yeye akasimame. Maombi yako yatafanya yeye akatabasamu. Herode alitabasamu kwa sababu Petero alitabasamu kwa sababu ya maombi ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaweza kuwa tuko ndani ya korokoro, tunaweza kuwa tuko ndani ya gereza, tumetupwa kule gerezani, tunahitaji. Umewahi enda kuangalia mtu ambaye ni mgonjwa? Mtu akiwa mgonjwa, mtu yule ambapo anapigana na maisha yake pale kitandani, aidha nyumbani ama hospitalini, mtu yule hawezi kuwa na nafasi ya kuomba. Anahitaji watu wa Mungu wakasimame na yeye. Na sio tu katika hali ya ugonjwa, kuna hali zingine ambazo ni ngumu. Unasikia kwamba mimi nimeshindwa kuomba, ninahitaji mtu wa kunishika mkono ili nikaweze kumaliza vita hivi, nikaweze kumaliza salama, nikaweze kupigana vita hivi, nikavimalize salama. Kwa hivyo tukaweze kuwa waangalizi wa ndugu zetu katika nyumba ya Mungu. Ukisikia kwamba una mzigo na mtu fulani, mpigie simu. Ukisikia uko na mzigo na mtu fulani, nenda ukamwangalie. Ukisikia uko na mzigo na mtu fulani, mjulie hali. Maybe amelala njaa na unaweza kuwa uko na shilingi 10 ukamwambia acha nikununulie maziwa ukapikie watoto chai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo ndiyo mapenzi ya Kristo. Kristo alikuwa anapenda watu. Kristo, moyo wa Kristo ulikuwa ni moyo wa utu. Na moyo huo wa utu ndio maana yake tunaitwa wa Kristo kwa sababu tumemfuata Kristo. Na kama tunamfuata Kristo, ni lazima tuangaliane, ni lazima tuwe na mioyo ya utu, ya kwamba tunawahurumia wale ambao wanapitia katika changamoto. Ombea ndugu yako, si lazima akuwe ni dada yako, si lazima akuwe ni wa jamii ya kwako. Hapana, as long as mtu huyo wa Mungu yuko ndani ya nyumba ya Bwana, muombe. Na ukifanya hivyo, mtu huyo akisimama, kuna baraka ambazo zitakufuata. Mtu huyo wa Mungu akitoboa hali hiyo na asimame, Bwana asifiwe sana. Akisimama, kuna baraka ambazo zitakufuata wewe pamoja na jamii yako. Kwa hivyo leo nilihisi tu tukaweze kusemezana kwa hilo neno fupi tu ya kwamba tuache kujiombea tu sisi, lakini pia tukaweze kuangalia wale jirani zetu ambao tuko nao katika nyumba ya Mungu, tuwaombee.
Ombea huyo dada, ombea huyo ndugu, na ukifanya hivyo Bwana atakubariki. Kwa hivyo tumeona ya kwamba kuna nguvu katika maombi, kwa sababu kanisa lilipoomba Petro aliachiliwa korokoroni. Utakaposimama na mtu wa Mungu huyo ambaye ni jirani yako katika nyumba ya Mungu, Bwana atatuma msaada unaohitajika. Ni kwa sababu ni kupitia maombi yako yeye atasimama. Shalom and may God bless you. Hallelujah.